Sikilize mpendwa, yaani shetani hapendezwi kabisa na hiyo huduma ulionayo. Wewe ni mwimbaji, ukiimba watu wanafunguliwa. Hilo ni chukizo, ni vita kubwa sana kwa shetani, na ndio maana shetani anaweza akainua watu ambao watakuchongea katika huduma yako, watakupeleka, watakushitaki kwa mashtaka ya uongo ili kusudi uondoke katika kusudi la Mungu. Lakini maandiko matakatifu yanasema katika Injili ya Mathayo 10:19, lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayoyasema. Kwa hiyo usisumbuke kwa ajili ya wanadamu, endelea kumtumikia Mungu, endelea kusimama kwa Mungu. Mungu ndiye atakaye kupigania. Mashitaka yote ya uongo yaliyotengenezwa kwa ajili yako yatafutwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chochote kibaya kilichoandaliwa kwa ajili yako kitafutwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka nikuambie kwamba simama vema na Bwana, hata kama itainuka vita kiasi gani, endelea kumtumikia Mungu hivyo hivyo, endelea kumtumikia Mungu, hakika Mungu atakushindia. Mungu wa mbinguni hakubariki sana.